E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu bado hapa bwana wako na issue ya MARIOO pamoja na PAULA, na hapa kitu ambacho wanakifanya sasa hivi ni kuibua wale maex wa hawa watu. Wameanza kwa kumuibua ex wa PAULA ambaye ni Rayvanny Vanny Boy, na sasa hivi wako kwa ex wa MARIOO ambaye ni mwanadada Mimi Mars ambaye inasemekana kwamba alikuwa katika mahusiano na MARIOO, lakini Mimi Mars mwenyewe alikuwa anakataa kila leo kwamba yeye hayupo kwenye mahusiano na MARIOO. Kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba MARIOO alikuwa anamtaka Mimi Mars, lakini Mimi Mars akawa anakataa. Bado alikuwa jamaa hajamkubalia kwa sababu Mimi Mars ana misingi yake ya kupata mwanaume, ambapo ameshajiwekea kwamba bwana hawezi kuwa na mwanaume celebrity tena hasa wa kibongo. Lakini pia kasema hawezi kuwa na mwanaume mweusi, kitu kama hicho. Kwa maana yake vyote hivyo MARIOO vilikuwa vinamkataa. Kwanza yeye ni celebrity, ambapo Mimi Mars ameshasema kwamba hawezi kuwa na mwanaume celebrity, lakini pia hawezi kuwa na mwanaume mweusi, kitu kama hicho. Nakumbuka kauli kama hiyo. Kitu ambacho pia MARIOO kimemtema kwamba MARIOO ni mweusi. Kwa hivyo watu walikuwa wanasema kwamba Mimi Mars ni kweli alikuwa anafukuziwa na MARIOO, lakini MARIOO hajawahi kumpata Mimi Mars. Lakini kuna wengine ambao walikuwa wanasema Mimi Mars na MARIOO walikuwa ni wapenzi. Mimi Mars mara nyingi alikuwa akifanya interview anadai kwamba yeye pamoja na MARIOO ni washikaji, marafiki ambao wanafanya kazi kwa pamoja. Mimi Mars anatungiwa nyimbo na MARIOO. Unaona bwana, anatungiwa nyimbo na MARIOO. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kinaendelea kati yake na MARIOO. Lakini MARIOO tunafahamu si mtu mwongeaji sana. Kwa hivyo maana yake yeye pamoja na Mimi Mars, MARIOO hajawahi kuzungumzia kwa upande wake kwamba bwana walikuwa vipi. Lakini Mimi Mars mara nyingi alipokuwa akikutana na waandishi wa habari akiulizwa hilo swali anasema wao wapo kikazi zaidi. Hapa huyu akaja akasema kwamba ila bado bwana alikuwa anampenda sana Mimi Mars, tuacheni unafiki, ni vile tu, akaweka emoji ya kukimbia kwa sababu kwamba lakini Mimi Mars sasa alikuwa anamkataa hadharani, ila mapenzi jamani. Sasa hivi MARIOO kapata saizi yake mwaya. Kwamba bwana Mimi Mars alikuwa anapendwa sana na MARIOO. Sema ndo hivyo, Mimi Mars alikuwa anamkataa MARIOO hadharani. Sasa MARIOO akapata mtu wa kumtuliza moyo, mtu wa kumtuliza nafsi. Huyu akaja akasema pia kwamba ni kweli huyu saizi yake kabisa, hapo atulie sasa huko huko. Yakaja akasema mbona hivyo jamani, watu mnaanza kuwaumbua tena ma ex. By the way, hapo alikuja na kuposti picha Mimi Mars pamoja na MARIOO na kusema kwamba yuko wapi kwani naye huyu jamani, anasema kwamba du, mambo ni mazito. Yakaja sasa kwamba huyu dada ni wa matawi ya juu, sio mjinga. Anasema kwamba hata dada yake alimkatalia asiwe na MARIOO. Huyu akaja akasema kwamba matawi, kisha anaendekeza upinde matawi gani hayo? Kwa sababu kwamba kaenda kwa saizi yake, unadhani kuhongwa milioni 10 kila mwezi MARIOO angeweza? Naona bwana kwamba Mimi Mars sasa hivi yuko na mwanaume ambaye anamuhonga milioni 10 kwa mwezi au? By the way, kuna mtu mwingine tena hapa anasema Mimi Mars anashiriki mapenzi ya jinsia moja. Du, mambo ni mazito. Yakaja akasema kwamba kilimramba chezea badi wewe. Huyu akaja akasema kwamba kilimramba au badi aliachwa kutokana na sura yake kuwa mbovu. Yakaja akasema badi ndo aliachwa, Mimi Mars aliona sio level zake, ndo maana alikuwa anakataa sio wapenzi. Yakaja akasema kumwamini mwanaume labda ni kwamba kumwamini mwanaume labda ni keketwe. Yakaja akasema pia kwamba sasa unasubiri nini kukeketwa? Kwa sababu kwamba Mimi Mars muache jamani, anaumwa. Kwa sababu kwamba bwana muache dada wa watu hapa sijapenda. Kwa sababu kwamba huyo hata kwamba huyo hata hawezi kuolewa naye kwani MARIOO na PAULA wamefunga ndoa jamani? Hapana. Huyo akaja akasema pia kwamba vina muda basi. Huyo akaja akasema pia kwamba du, anasema ma ex leo wataumia sana huko alipo. Huyo akaja akasema watu wakorofi sana nyie jamani. Kwa sababu kwamba haki lala basi jamani du. Yakaja akasema jamani watu mtapigwa juju. Kwa sababu kwamba aliyemtoa Bikira MARIOO Ni Mimi Mars jamani. Haya bwana, yakaja akasema kwamba ila watu jamani, nyie wakorofi sana. Watu nyie wakorofi sana. Huyu akaja akasema kwamba wapo ndani, yupo ndani jamani, anaumwa. Ndio maana hajaweza kutokea kwenye hiyo shughuli. Kwa maana yake asingelikuwa anaumwa angetokeza kweli? Sidhani. Sidhani kabisa. Au labda angefanya jambo moja hivi. Labda Mimi Mars akaingia pale na Rayvanny. Wameshikana na nini, yani kama mke na mume kwenye shughuli ya MARIOO na PAULA. Inge sound ingetoka kabisa kwa trending shughuli, alafu wao Mimi Mars na Rayvanny ndo wakawa trending, kitu ambacho angechafua bwana. Haya bwana. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba huo ni uchonganishi sasa jamani, mbona hajawahi kukubali kama ni wapenzi? Anasema kwamba na kuchekwa ni mtu mfupi Rayvanny. Wa kuchekwa ni mtu mfupi Rayvanny. So huyu hapa anasema kwamba Mimi Mars aachwe tu kwa sababu Mimi Mars mwenyewe hajawahi kukubali kwamba yeye pamoja na MARIOO ni wapenzi. So huyu hapa nenda mbali zaidi, anasema kwamba wa kuchekwa hapo ni Rayvanny. Sasa jamani, kwa nini Rayvanny achekwe jamani? Kwamba tu wa kuchekwa ni Rayvanny. Mtu mfupi Rayvanny. Haya. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ila jamani nyie sio vizuri. Yakaja akasema kwamba ujuaji au ilikuwaje? Yakaja akasema anataka kuzaa na wa mbele kama dada yake. Kwamba bwana Mimi Mars anataka kuzaa na watu wa mbele kama baba, kama dada yake Vanessa Mdee kutoka na kuzaa na Rotimi. So ndio hivyo, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.